Abdueli Mjema ni meneja katika kiwanda hichi cha Qwihaya General Enterprises ambacho kipo hapa mjini Mafinga, wilaya ya Mufindi. Kwa ujumla sisi tunajihusisha na shughuli za kuzalisha nguzo ambazo wateja wetu wakuu na wadau wetu ni TANESCO pamoja na makandarasi wa miradi ya REA. Kama mnavyojua sasa hivi nchi yetu iko mbioni kuweka umeme kila mahali. Kwa hiyo ndugu zetu wa REA sisi ni wadau wao wakubwa na tunategemeana katika kufanya kazi hii. Katika kilele hichi tunachoelekea cha siku ya mazingira duniani, sisi kama wadau wa miti na misitu kwa ujumla tunapenda kuwashukuru watu wadau wa misitu, hususan shamba la Sao Hill na watu wa TSF kwa ujumla. Wamekuwa karibu na sisi kwa sababu wao tunawategemea katika zao lao ili sisi kuweza kuendeleza kiwanda chetu, pia kutoa ajira kwa wananchi wa Tanzania. Na pia nipende kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kutoa fursa hizi kwa viwanda vya ndani, hususan sisi wawekezaji wazalendo kuweza kufanya hichi tunachokifanya, kwa sababu tulionekana hatuwezi kufanya, wanaweza kufanya Wahindi, Waarabu na Wazungu tu, lakini sisi tumeweza, na kupitia malighafi hizi hizi za misitu kama mnavyoona nyuma yangu, tumeweza kuendeleza mbele gurudumu la hapa kazi tu. Kwa hivyo nishukuru sana watu wa shamba la misitu la Sao Hill, nishukuru pia watu wa mmoja mmoja wenye mashamba yao, nishukuru pia serikali kwa kujali mazingira na kututunzia hichi ambacho tunakivuna leo kilipandwa miaka mingi. Kwa hiyo ni rai yangu kwa jamii ya Watanzania ni kutunza mazingira. Huwezi kujua kesho itakusaidiaje. Kwa mfano mimi nilikuwa naona hii miti tangia nikiwa mdogo, lakini leo hii ndio naifanyia kazi. Sasa uone mazingira yalivyokuwa ya muhimu.
Na.
Ndoto zipo, bado uelewa haujawafikia watu wengi kuhusiana na swala hili la mazingira. Hususan katika nyanja yetu tumeshuhudia mashamba yakichoma moto, tumeshuhudia misitu ikichoma moto, watu wakikata mbao kiholela, watu wakikata kuni kiholela bila kujua manufaa ya kesho ya hicho ambacho wanakikata. Kwa hiyo kwetu hilo linatuathiri kwa sababu ni moja kwa moja, kwa sababu sisi tunategemea zao hilo kwetu sisi. Na pia changamoto nyingine ambayo iko kiujumla, mazingira sisi ndo tunategemea kwa ajili ya hewa. Hali ya hewa ikiwa nzuri ndo na sisi tunapata kuishi na viumbe vyote vilivyo duniani. Kwa hiyo watu tutunze mazingira ili nayo yatutunze kama yanavyoweza kutufaa kwa kipindi hichi ambacho mnavyotuona. Isingekuwa Iringa hii iliyokuwepo sasa hivi nzuri hivi. Unajua Iringa kuko kama Ulaya. Watu wanavyosikia Iringa, mtu wa Dar es Salaam na mikoa mingine hawajui. Huku hali ya hewa ni nzuri, jua linawaka lakini centigrade degree hapa iko 21, 22. Kwa hiyo tunaishi kama tuko Ulaya, watu wanapenda mazingira mazuri. Tuna mazingira mazuri na kwa kweli kama isingekuwa misitu au mazingira haya, labda tungekuwa na hali mbaya au labda tusingekuwepo leo hii. Kwa sababu ya hali ya ngumu ya kiuchumi, nadhani kila mtu anakimbilia kujikwamua. Ndio inapelekea watu kuvuna miti ambayo haijakomaa. Lakini inaathiri sisi watumiaji wa zao hilo kwa sababu tunakuwa kesho hatupati malighafi tena. Kwa hiyo ni washauri tu watu wale ambao wanakata hiyo miti maarufu, wanatumia jina ambalo sio rasmi na silipendi kulitumia sana la kubaka miti, yani wanakata ile miti ambayo ni michanga. Kwa hiyo wakija kwetu sisi kama wataalamu tunaikagua, tukikagua tukikuta huu mti au uzuri, tuna vipimo na vya macho pia na vya kitaalamu, tunajua huu mti huu haujatimiza umri wa kuweza kuvuna, kwa hiyo haiwezi kuwa zao la nguzo kesho tukauza ikawa ikasaidia kwenye kujenga uchumi. Kwa hiyo hatuwezi kununua zao hilo. Matokeo yake na wewe inakuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo bora ungevumilia miaka mitatu mitano ukauza kwa bei nzuri pia na ukatuletea sisi kitu ambacho kilicho bora tukaweza kukitoa kwa jamii yetu.
Naitwa Abedi Mongole, ni mhasibu wa kampuni hii ya Qwihaya General Enterprises Limited. Katika kuelekea siku hii ya mazingira duniani ambayo ni tarehe 5 mwezi Juni ambayo inaadhimishwa kila mwaka. Mazingira yameleta, utunzaji wa mazingira umeleta mambo mengi, ambapo bila mazingira nadhani tungekuwa tuna hali mbaya zaidi, kwa sababu kuna mazingira tunayategemea katika shughuli zetu za uchumi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kiwanda hiki cha Qwihaya General Enterprises Limited kinategemea Mazao ya misitu ambayo kwamba ndo malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa nguzo na marine boats kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa kiwanda cha Qwihaya General Enterprise Limited kimeweza kuajiri wafanyakazi ni zaidi ya 200, na wapo ambao walipunguzwa kutokana na janga la corona kwamba kuepusha mkusanyiko, lakini tumeshaanza kuwarejesha kwa ajili kusudi tuendelee na waendelee kupata stahiki zao, sababu wakisimama kazi ndo inategemea kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwanza nipende kumpongeza sana mkurugenzi wa kampuni hii ya Qwihaya kwa sababu ni Mtanzania mzalendo wa kwanza kuwekeza kwenye uzalishaji wa nguzo, ambapo zamani Mufindi hii kama unavyoona mzigo huu hapa ilikuwa inatumika kama kuni tu kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini amekuja amegeuza fursa, na kwa sababu hata kiwango kilichokuwa kikihitajika ndani ya nchi yetu, nguzo hizi zilikuwa zizalishwe hapa nje ya nchi. Kwa hiyo kitendo cha kuja kuweka kiwanda hapa wilaya ya Mufindi ameweza kutengeneza ajira nyingi sana ambazo wanufaika wapo wengi. Kwanza kuna wafanyakazi wanaoajiriwa kwenye kiwanda hiki, lakini pili kuna wauzaji ambao ni supplier wanaoleta nguzo kwa ajili mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kuuza hapa kiwandani. Kwa hiyo wananchi pia wameanza kunufaika kuanzia huko huko kwenye ngazi ya kaya za familia, wanapanda miti kibiashara, wanakuja wanauza hapa kiwandani, lakini kuna fursa nyingine ya ajira kwa wafanyakazi ambao wameajiriwa takriban zaidi ya 200 kwa sasa.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.